Bongo Trendy TV.
Wamevunja rekodi zao za dunia, sio mpaka tufe ndio mtuzungumzie. Nimejizungumzia mimi, bado niko hai, nimeweka rekodi ya dunia, haijavunjwa na hakuna atakaye kuja kuvunja, kwa sababu duniani watu kama mimi tunazaliwaga wachache, labda wawili au watatu, labda mwenzangu sijui yuko wapi, au niko peke yangu.
Kwa kila karne au?
Kwa kila karne, kwa karne hii niko peke yangu. Nimecheza mpira wa miguu ligi kuu, sawa. Nimecheza basketball mechi kubwa Mwanza, ukiuliza watu wote wanajua mechi za Shinyanga wapi, wote wakina Kisinja wote wanamjua H Baba nane kwenye basketball. Ni mwanamuziki,
Okay.
ni mtunzi wa nyimbo zangu,
Okay.
ni actor wa miaka mingi, ni mtunzi wa filamu zangu, sawa.
Ndio. Ndio.
Table tennis, professional dancer, sawa.
Bado moja. Shamaliza nane.
Bado mengi tuko, kuna mavolbo, yani mengi, yani mimi niliovifanya vitu vikubwa ni zaidi ya 11.
So idadi inapanda kwa vipaji H Baba.
Umenisoma? Ndio maana nikasema hivi, nikawapa tu maximum 8. Kama yupo mtu umuelezee, sio kwa chuki wala simsemi mtu, naongelea vipaji. Rekodi ya dunia haiwekwi mdomoni, inawekwa kwa vitendo. Msifikiri wenzenu mnaowasoma kwenye history walitengenezewa na watu, walizungumza wao ndio watu wakaandika history. Kuna watu wanakuwaga na wivu, hawataki wengine ndio waweke history. History hii ama rekodi hii imewekwa na H Baba, msanii wa kwanza kutoka Tanzania, mkoa wa Mwanza, Msukuma wa kwanza.
Okay, H Baba, wewe una support wasanii mbalimbali. Nowadays kuna msanii mpya na wa Konde Gang, tunazungumzia Chidi ambaye sikio letu ulishawahi kumsikia wakati po Kings Music, kavunja rekodi kwa ngoma yake mpya Wandia, Bonge Ngoma, Bongo Flava amerudi.
Kashavunja rekodi.
Lakini pia tuna MacVoice kutoka Next Level Music. Tumzungumzie, speak about tunafahamu Chidi ni mtu wa karibu ambaye una Konde Gang unafanya nao kazi. Support yako iko pale pale kumsupport. Speak about MacVoice, na umesema unasikiliza muziki mzuri au sio? Una support Tanzania twende mbali. MacVoice unamwonaje?
Ni msanii mzuri. Ni msanii mzuri ambaye asiposhikwa na vigagula atasimama. Akishikwa na vigagula hawezi kusimama. Asimame, amuombe Mungu kabla hajalala na akiamka amshukuru Mungu, akumbuke kusali, kamaliza sana yake. Yani hakuna mtu anayeweza kumsaidia yeye baada ya yeye yani yeye ndiye atakiwa ajisaidie yeye. Kuna watu wanamsubiri tu pale alipo sasa hivi, watamvuta njoo huku, unajua sana, unajua, kumbe wanamvizia, wanamuwinda kumpoteza. Asifikiri watu wanamuita kwa nia njema, wanakuita mdogo wangu kupoteza, sio kuendelea. Kuna watu unakuwa ushawagusa, umewasababishia biashara yao imekuwa ngumu, kwa hawatakubali uendelee, watataka kushushe. Nakupa tu hilo, yani kaa nalo tu kijua hichi alishasema. Jipange mwenyewe, muombe Mungu, sali. Ndio maana mimi nasali sana. Umeona? Nikivaa kofia sigdangu huwezi ukaona. Lakini nikitoa ndo naiona. Nasali sana na muomba Mungu kila siku. Kwa sababu na maadui ambao hawana akili. Kuna adui mwenye akili na adui ambaye hana akili, na maadui ambao hawana akili. Wanahisi mimi na vita ya mziki na kati mimi sina vita ya mziki. Mimi nausaisha mziki. Kwa hiyo bwana mdogo anajua, atulie, ajipange, asali, aombe Mungu, kwa sababu mziki ni vita. Ushaelewa? Yes, hilo tu. Wao wanaomvuta vuta wale asifikiri ni watu. Na kuna watu walijifanyaga wabishi. Mimi nikazungumza, wanashindwa kuzungumza ukweli moyoni, watakufa na chuki kwenye roho. Unajua usijiumize kwenye roho yako ukaa na vitu. Toa, kuwa huru. Hakuna msanii mimi naumia kama Aslay. Narudia tena leo. Siko naye karibu sana, ni mdogo wangu ambaye nampenda sana. Sitaki apotee. Mimi nilivyo ndivyo niko hivyo. Mimi nikikubali nimekukubali. Nilikuwa namkubali Aslay na nitaendelea kumkubali kwa sababu dogo anajua. Lakini kuna watu walitumia nguvu kubwa sana kumshusha Aslay. Ndio maana nikasema hivyo. Lakini muda huu ni muda wa Wandia. Wandia ya Chidi ni habari nyingine mdogo wangu nikwambie. Kwanza ile video wakati inashutiwa, kwanza yule director yule.
Ivan.
Ai! Wandia Wandia oh. Wandia huyu. Wandia noma. Yaani kule YouTube yani sasa hivi wanapigana.
Kati ya Macvoice na Chidi au?
Huwezi kumlinganisha sasa hivi mdogo wetu na Chidi. Usilinganishe hivyo vitu bado sana.
Oh, Maka bado ni mdogo.
Hiyo ni mdogo wetu. Yani unajua msanii anapokuja anatakiwa ashindane na wale anaokuja nao. Ndio tunachozungumzaga kila siku. Ndio maana leo mimi mtu akinishindanisha na ule sijui msanii wenu, mnanikosea. Mimi yule msanii wenu kanikuta kwenye game, anatakiwa niheshimu tu. Hata kama sifanyi mziki, anatakiwa niheshimu tu. Yaani heshima inatakiwa itawale. Ukimkuta mtu mheshimu. Sio umepiga kangoma kamoja basi kafindo unalingana na fulani. Si kweli. Wala watu wasikujaze ujinga, si kweli. Utashindana na wale ambao utatoka nao huu mwezi ambao hawajawahi kusikika. Sasa Chidi wewe kashapiga hit song mangapi? Chidi yule, chukua ile timu yote kule, timu nzima ile ya kule yote, chukua ile timu nzima, hawawezi kumfikia Chidi. Rekodi za Chidi zote, hata zile ambazo alifanya na Kings Music, kasikilize vizuri, utamsikia Chidi vizuri. Kwa hiyo Chidi tokea kule alikotoka.
Kwa hiyo H Baba ni kwamba Chidi ni mtu ambaye alianza pengine, so tusifananishe na Macvoice.
No. Hatuwezi kufananisha sasa hivi kwa sababu Mark ni mdogo wetu, anafanya vizuri. Mimi mwenyewe namrespect kwa kile anachokifanya. Ni mdogo wetu, hatutaki tumuingize kwenye haya makundi makundi haya, bado ni mdogo wetu, asimame tu. Mimi napenda mziki wake, napenda the way jinsi anacho, yani ni mtu fulani ana melody nzuri. Mimi namkaribisha kwenye game aje afanye tu mziki mzuri.
Kwenye EP yake ni ngoma yake ipi ambayo umeikubali labda?
Sio ngoma moja. Ukisikiliza yani ana ngoma nyingi nzuri. Ngoma nyingi nzuri sana. Unajua anayejua anajua tu. Mimi nasema kila siku anayejua anajua tu. Ila sema tu sasa hivi swala la Wandia ni swala lingine mzee baba. Yaani Wandia ni swala lingine. Ndio maana nikasema unajua mtu kama Chidi alikotoka kule Kings Music ni watu ambao wana sweet melody. Ni watu ambao wana melody tamu. Alafu na alipo sasa pia ni sehemu ambapo watu wanahitaji melody tamu. Ndio maana Chidi kawa Chidi zaidi ya Chidi kwa Chidi kwenye Chidi, Chidi kawa Chidi mpaka Wandia imekuwa Wandia inavunja rekodi. Yes, kwanza video tamu, video ime relax. Video inazungumza, afu mtoto mkali mle ndani, mkali balaa ule mtoto ule. Sijui alimtoa wapi yule. Yule mtoto sijui wa Tanzania, mimi hata sijui. Yule ni Mtanzania kwa yule mtoto. Sasa mtoto anawaka ni ana rangi fulani hivi matata sana afu ogopa sana mtoto kama yule kampandisha pikipiki mzee baba Wandia, wewe utaniua.
Ile story kama ya Shaolin Shoka ile muifano tunakutana na vibaskeli nyuma, ulishia kiona ile? Jamaa anachoma kavisu hapa, anarusha visu na kimbibi, yani kama Shaolin Soccer fulani zamani zamani story yake hivi.
Kumbe
Au jichunguze kwa kitu hichi.
basi kama kafanya hivyo ni jambo la msingi. Na msifu sababu katumia akili kubwa sana. Lakini nadhani kama sasa zinafanana kwa sababu Chidi nimeona kaingia kwenye pikipiki. Kwanza finishing ya ule wimbo ulitazama vizuri? Wameingia kwenye banda la video.
La zamani la miaka 90 90.
Yes. Yes, alafu wakati wanaangalia, wakati picha inaenda inaandika the end, alafu majina yanatokea napanda juu, ndo na wimbo unaisha. Hivi umeelewa hicho kitu? Kikubwa sana. Huyo director huyo Ivan kiboko sana, kaua pale, kaua. Kaua. Alafu pale unaondoka unageuka ni unaona. Nikasema du, huyu Chidi namjua mimi au unajua usiweke ubaili kwenye video. Usiweke ubaili kwenye video kabisa. Ile video Chidi katumia pesa. Katumia hela kwenye video. Alafu sio hapo unajua. Watu wamesafiri unajua.
Wapi
Hey, Tanzania hii lakini mbali watu wameenda wametumia gharama. Sio nakurupuka kurupuka tukiwa video nataka tu ukae sijui Coco Beach, sijui nini. Hivyo nakumbuka mimi zamani kwenye interview zangu sasa niwe kusema wasanii wanaanza kuponda Tanzania. Kuna baadhi ya wasanii wanaanza kushoot South wakaanza kuponda Tanzania. Unakumbuka? Nitakurudisha labda uko unasoma. Wasanii wanaofanya vizuri walisema Tanzania hakuna location nzuri. Wakawa wote South. South. Mimi nikawaambia hivi, Tanzania kuna location nzuri sana tena kali. Msitusumbue, msituhangaishe, naendeni mtarudi hapa hapa. Sio wamerudi sasa hivi. Wanasifia Tanzania. Tanzania noma, location nzuri. Wengine hela hawana. Wengine hela hawana, hawawezi kushuti. Hawana tena hela za kwenda South kushuti sasa hivi. Kwa hiyo jamani, tudili na nchi yetu, kuitangaza nchi yetu. Kuna vitu vingi hapa nchini hamjafuatilia tu. Location kibao, msijihangaishe. Chidi kaua. Wandia wandia oh.
Inachoma ni.
Tumalizie H.
Bongo Trendy TV.